Poleni kidogo kwa kusubiri, lakini kwa majina naitwa Zamaradi Mketema, wengi tunafahamiana kwa jina hilo ambao ndio jina langu, lakini pembeni yangu niko na Shaffih Dauda, nitamtambulisha baadaye kwa nini yuko hapa. Na kilichotukutanisha ni kitu kimoja tu, kama ambavyo nyuma panajieleza, pameandikwa December to Remember. Ninaposema December to Remember ni mwezi wa 12 ambao ni wa kukumbukwa. Hiyo ndio maana ya December to Remember. Lakini maana ya December to Remember, hiki ni kama kitu kipya ambacho nimekiintroduce siku hii ya leo, ambacho kitakuwa ni muendelezo wa miaka jinsi ambavyo inaenda, kwa maana ya kwamba tumeanza leo lakini itaendelea December to Remember. Kila mwezi wa 12 kutakuwa na tukio kubwa sana. Lakini kwa mwaka huu tukio kubwa ambalo linatufungulia December to Remember ni tukio la mchekeshaji ambaye anatoka Uganda, ambaye anafahamika kwa jina la Anne Kansiime. Nadhani wengi wenu mnamfahamu, na nimeamua kumleta huyo kwa sababu nyingi sana. Ninaposema Kansiime in Dar ni event ambayo watu wanafanya kazi muda mrefu, vitu vingi vinakuwa vinatokea the whole year. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 12 ambao unakuja ni wa kurefresh, kupima, kuangalia, kucelebrate na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika kwa mwezi wa 12 kama tathmini yako binafsi ya kuangalia tumetoka wapi, lakini ni kucelebrate tumemaliza salama, aidha mipango imefanikiwa haijafanikiwa, lakini bado tunaishi, tuna maisha. Kwa hiyo tunaifanya inakuwa ni mwezi wa 12 wa kukumbukwa. Lakini kwa leo ninamtambulisha rasmi kwamba tunamleta mchekeshaji ambaye huyu ni kutoka Uganda, anafahamika kwa jina la Anne Kansiime. Lakini pembeni yangu ni Shaffih Dauda ambaye yeye wote mnamfahamu, ni kutoka Clouds Media, ambaye ni mmoja kati ya viongozi pale. Wao ni mmoja kati ya sponsors wetu ambao ni media partner, ambaye watakuwa hii habari, hizi taarifa na kila kitu ambacho kinaendelea kitakuwa pia kinaendelea Clouds FM, na watakuwa wanaendelea kukava. Kama mnavyojua mimi ni zao la Clouds FM na wamekuwa very supportive kwenye vitu vyangu, na niseme tu nawashukuru sana kwa hilo, na hata hii vile vile wameendelea kusupport. Lakini ukiachana na Shaffih Dauda, vile vile kama ambavyo mnaona tuna watu wanaitwa Swahili Flix. Nikisema Swahili Flix wengi watakuwa wanafahamu ni nini. Ni app ambayo imekuja Tanzania kwa muda sasa, lakini ikiwa inaonyesha filamu, inaonyesha series na kazi za Kitanzania worldwide, kwa sababu app ni worldwide, na imekuwa ikisupport vitu vingi vingi sana, na mojawapo ya vitu ambavyo imesupport kwa mwaka huu ni hii Kansiime in Dar, ambayo ndio event yetu siku hii ya leo. Kwa hiyo leo lengo la kukutana hapa ni kulaunch Kansiime in Dar na hii December to Remember ambayo leo ndio tunaifungua rasmi, lakini mwakani tutaleta mtu mkubwa zaidi. Kadri miaka jinsi inavyozidi kwenda, tutakuwa tunaleta watu wakubwa zaidi. Tumeanza na hili, lakini tunaendelea zaidi na zaidi. Na hii ni tukio ambalo litafanyika Gymkhana, kwenye vile viwanja vya Gymkhana, na litafanyika kuanzia saa 1 kamili siku ya tarehe 4 mwezi wa 12 2021, na itafanyika kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku tutakuwa tumemaliza. It's a stand up comedy show ambayo ina hadhi kidogo. Watu wengi huwa wanapenda kutoka na ni watu ambao wanapenda kufurahi, kujichanganya, lakini kwa bahati mbaya sio kila sehemu ina accommodate. Ninaposema hivyo ninamaanisha kuna wale watu ambao labda hawapendi fujo, hawapendi sehemu ambazo zina vijana vijana wengi. Hii ni sehemu ambayo naweza nikasema ni very special kwa ajili yao, na itakuwa ni sehemu ambayo watapata kile ambacho wanakitaka, watafurahi, watapata entertainment nyingi, watapata kuona hiyo stand up comedy ambayo ni Kansiime, lakini akiwa ameongozana na baadhi ya top notch ambao ni kutoka hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo kiingilio chake kitakuwa ni 200,000 ya Kitanzania,